Next. Karibuni.
Asante. Ah.
Nura.
Naam.
Una nini lakini mwanamke? Mbona majibu yenu yanatoka haya tena? Nura ulizaa tu juzi na mmeona nimekuona kwa na mjuzito miezi 3. Na kuna operation alikwambia kufanya operation Nura, uketi miezi 6 bila kufanya sex. Mbona mama?
Na ujauzito.
Una ujauzito miezi 3. Jay, what's wrong my friend? Nifanyaje tena?
Hebu keti hapa.
Sasa daktari ana ujauzito?
Ana ujauzito miezi 3 na kama unavyojua Jay, mwanamke yote akizaa na operation yake ya miezi 6 bila kufanya mapenzi, alafu apatie hii tumbo nafasi ya kupona bado na kidonda.
Lakini daktari, mimi nilikuwa mfanyeje? Ngoja ngoja. Sawa no. Mimi sawa nimesababisha.
Wewe.
Daktari, nifanyeje?
Na ndio maana
Daktari, nilikuwa nile wapi? Nile wapi?
Si unajizuia baba mpaka miezi 6.
Nile wapi? Siwezekani, nataka no tujizuia miezi 6 my friend.
Sasa na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema muoe wake zaidi ya 4.
Nikwambia. Wewe koma wewe. Baba koma. Wewe mtumwa.
Sawa, keti chini, keti chini.
Ah, mtumwa.
Twendeni pole pole. Sijatuma lakini sasa aona kama madhara kama haya sasa.
Unasikia kilalamika? Mimba nitabeba.
Wahatarisha maisha yako Nura.
Ah ah. Ah.
Utabeba mimba na kuna kidonda bado.
Je, utakuwa wako wawili?
Mke wangu kama yuko radhi bora. No, I don't want to miss. Sitaki kukazana. Kama mke wangu ataweza.
Wewe nyere mtumwa wewe. Dokta gani huyo?
Sasa nilikuwa nikwambia majibu yako nipatie tiba. Vizuri. Lakini sasa hivi unavyokuja tiba hapa sifanyi. Uombe Mwenyezi Mungu hicho kidonda nayo mtoto sijui atakuwa wapi na mshono uone kama utazaa Nura. Tokeni nje. Outside.
Naenda,
Angalia
Outside.
naenda.
dokta, uwe daktari la kusingilia maisha ya watu.
Mke wa pili aingie. Wewe ufanya kutumwa wewe.
Usiwezi niambia mimi nikae sijui miezi mingapi.
Eh. Kabisa. Eti.
Hapa wewe.
Sasa amba huyu mtu bado tumbo bado iko changa, utafanyaje mapenzi?
Haina shida, haina shida.
Utafanyaje mapenzi?
Nitamzalia, nitamzalia, lakini mke wa pili aingie. Wewe ufanya huu simwamini huyu antumwa.
Mwhatarisha maisha yenu. Wallahi wa bilahi mwhatarisha maisha yenu.
Antumwa. Twende mme wangu, twende.
Outside.
Twende.
Endeni nje. Mkombe Mungu huko mzaa. Yaani mtu unafanya mapenzi.
Na nikishazaa baada ya wiki moja niko hapa tena.
Uko na kidonda na bado unafanya mapenzi.
Twende wewe wacha kumtia pressure mke wangu.
Wewe uko wangu wa mke wa pili.
Sawa, sawa, tokeni nje.
Wewe uko wangu wa mke wa pili.
Tokeni nje.
Usimtie pressure mke wangu.
Si sheria ya dini inaruhusu.
Na nikizaa tu wiki ya kwanza, wiki ya pili niko hapa tena na mimba.
Ne, maana atumaliza hata wiki 2.
Sawa, nimewasikia, endeni nje.
Twende Jay, kwani nini? Twende.
Nasema hivi, ikiwa uko na lipale, huwezi tulia ukizaa miezi 6 ama miezi 7, sasa kesi hizo hapo kwangu. Nikikwambia mshono ni wa wiki moja ama mwezi mmoja ama mwaka mmoja, utulie na mshono ili lipale la nini? Next.